Mtume wetu Muhammad anatuthibitishia ndani ya hadithi sahihi, wale ambao wamelaniwa na Allah zama hizi wamekithiri. Man malaka hududa al-ardha fi ghairi mawdhi'ihi, yeyote aliyemiliki mipaka ya ardhi ambayo si katika eneo lake, mtu huyu amelaniwa na Allah. Leo hii watu wanauziwa viwanja, watu wanamilikishwa viwanja hali ya kuwa sivyo viwanja vya kwao. Allah amewalaani wale ambao malaka hudud al-ardi, wamemiliki mipaka ya ardhi, fi ghairi mawdhi'ihi, tena si katika eneo la kwake amemiliki. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atatwambia, yeyote atakayebadilisha mpaka wa mwenzake akauingiza katika eneo lake, mtu huyu amelaniwa na Allah. Mtume Muhammad anasema, man ghayyara manara, yeyote atakayebadilisha mipaka, laana Allahu man ghayyara manara, yeyote atakayebadilisha mipaka amelaniwa na Allah jalla fi ula. Tizama nafsi yako, kiwanja unachoishi ulimiliki kwa haki, kinyume na hivyo tambua kwamba umelaniwa na Allah jalla fi ula.